Mwendo wa saa 9 asubuhi Jumamosi, na kamera za CCTV katika jumba la White House eneo la Thome zinaonyesha wawili hao wakishuka kwenye lifti katika ghorofa ya 10. Mwanamume aliyetambuliwa kama Lawrence Gitonga akiwa amemshika mkono msichana huyo wa miaka 19. Wanapofika, Gitonga anaelekea upande usiofaa na kwa haraka anakumbuka na kumwelekeza mwanadada upande wa pili ambako alikuwa amekodi nyumba. Anaelekea kwenye dirisha na kuchukua ufunguo wa mlango na kuanza kufungua. Mlango unafunguka na wanaingia nyumbani. Hii ndiyo mara ya mwisho wawili hawa walionekana, kwani baada ya kuingia ndani ya nyumba, mwili wa msichana ulipatikana nje ya jumba hili asubuhi akiwa amevalia fulana pekee. Maafisa wa upelelezi wanaamini kuwa alianguka kutoka ghorofa ya 10. Mwanaume aliyeonekana naye mara ya mwisho akipatikana ndani ya nyumba akiwa na majeraha ya visu, amevuja damu na akiwa amepoteza fahamu. Kitendawili ambacho polisi wanajaribu kukitegua ni kuhusiana na matukio ambayo yalipelekea wawili hao kujipata katika hali hiyo, mmoja akiwa amefariki na mwingine akiwa na majeraha mabaya. Maafisa wa upelelezi waliorejea katika jumba hilo leo wakiwasaka watu watatu ambao walizungumza nao kwa simu na kukutana nao kabla ya tukio hilo. Maafisa hao pia wanatarajiwa kuzuru eneo la burudani mtaani Roysambu ambako inaaminika wawili hao walikutana kabla ya kuelekea mtaa wa Thome. Polisi pia wanatarajia kuwa picha za CCTV, taarifa za mashahidi na waliozungumza nao wa mwisho kabla ya tukio kufanyika watasaidia. Gitonga anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja hapa jijini. Ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji hayo na yuko chini ya ulinzi wa polisi.